Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, unamjua mpendwa huyo amekata kauli, amekata kauli na Yesu Kristo, ni kwa maana hauna upendeleo. Leo hii kupitia kwa jina la Yesu ninainuka kinyume na shetani, ninainuka kinyume na mapepo, kila mapepo ambao walikuwa wamepata makao katika moyo wa mama huyo, ninawashika mateka, nawashika mateka, nawashika mateka, naachilia moto, naachilia moto, chomeka, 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 toka na kuamrisha toka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, na kuamrisha, muda wako umekwisha, muda wako umekwisha, muda wako umekwisha. Jitambulishe, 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 pepo, jitambulishe, jitambulishe, naachilia moto, naachilia moto, chomeka, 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 toka, toka, na kuamrisha toka, na kuamrisha toka, katika jina la Yesu, pepo toka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Utasikia anaposema jitambulisho, unahisi utasikia hata kama uko na maiki kule.
Yesu Kristo, jioni ya leo unamshoyu mama, leo hii ninamtangaza kuwa kiumbe kipya, kuwa kiumbe kipya kupitia kwa damu ya Yesu.
Jiongezage chini chako.
Na hivi sasa napomoa, nakunja kila madhabahu, kila madhabahu za kishetani, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Namuweka mama huyu alama, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, jioni hii ya leo, pendwa huyu namjua, pendwa huyu namuelewa, na hivi sasa kwa jina la Yesu Kristo nainuka kinyume na kila maroho yanayomtesa binti huyo, kila mapepo. Yesu Kristo, maandiko inasema ulidhihirishwa ili ukasiharibu kazi zote za kishetani. Sio mapenzi yako, sio mapenzi yako, sio mapenzi yako binti huyo aonewe na shetani, katika jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo, ninawashika mateka, ninawashika mateka, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pepo chomeka, chomeka, chomeka. Umemtesa ya kutosha, umemtesa ya kutosha. Muda wako umekwisha, muda wako umekwisha, muda wako umekwisha. Toka, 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 na kuamrisha toka. Hiyo pepo itoke, hiyo pepo itoke, watumishi wa Mungu, hiyo pepo itoke. Nasema hiyo pepo itoke. Huyo binti afunguliwe, huyo binti afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uko hapo na wewe ni mgonjwa, uko hapo na unaumwa, uko hapo kabisa na shetani amekuonea. Ninaizungumza Mungu, songa hapa mbele upokee uponyaji wako, songa hapa mbele haraka. Kama wewe ni mgonjwa, shetani amekuonea, ninasema songa hapa mbele, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Kama wewe ni mgonjwa, una tatizo yoyote ile inayokutesa, ninasema songa hapa mbele, maana nahisi nguvu za Mungu, nahisi nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Songa upokee uponyaji wako, maana uponyaji ni haki yako katika jina la Yesu. Jamani, nahisi nguvu za Mungu, jamani, nahisi nguvu za Mungu. Kama wewe ni mgonjwa, songa hapa mbele. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya chama changu, maana chama ni mbili. Nasema chama ni mbili, sizungumzii CCM wala Chadema, nazungumzia chama cha mbingu, chama cha Yesu Kristo na chama cha shetani. Chama cha shetani ndio cha usherati, cha uongo, cha wizi, kunyakua wake wa wenyewe, lakini cha Yesu Kristo ni kukaa maisha matakatifu. Na hapa nimekuja kuandikisha wanaume na wanawake kwenye kitabu cha uzima, majina tuyatoe kwenye chama ya shetani, majina tuyalete kwenye chama ya Yesu Kristo. Maana sikia mpendwa, ghadhabu ya Mungu inakuja. Ninasema ghadhabu ya Mungu inakuja. Ndiyo maana Yohana akasema mtu yeyote ambaye hakuonekana jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto milele na milele. Jamani, milele na milele, jamani, milele na milele. Nasema tena milele na milele. Hata ni heri Mungu angeliwekea mwanadamu miaka, hata kama ni miaka milioni 982, miaka milioni 900.
982 ungekuta mtu ako na kafuraha kako mahali na kusema, jamani, hivyo ninavyochomeka, najua kwamba wakati miaka yangu itakapoisha, hii miaka milioni 980 na najua itakapoisha, najua nitatoka ndani ya moto huu, lakini hiyo Mungu hakuweka. Jamani, hapo jirudie. Nasema mama jirudie, nasema kijana jirudie. Kuna ghadhabu ya Mungu inakuja. Kautamu unaosikia kadakika mbili, sikia, kana kupeleka kwenye ghadhabu ya moto milele na milele, milele na milele, milele. Jamani mpendwa, mngeukie Yesu Kristo. Yesu shetani amekutumikisha ya kutosha. Ni sawa jina una nzuri, lakini unaelewa dhambi imekukamata. Unaelewa vizuri. Kitabu hizo vitabu za matendo zimejaa matendo yako. Hata hiyo jana. Hata hiyo jana kuna vitu ziliandikwa. Hata leo asubuhi kuna vitu viliandikwa ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu ameandaa ujumbe huu ukiwa jinsi ulivyo. Ukiwa hauna neema hivyo. Maana injili umesikia, kuumbiliwa umeumbiliwa, lakini unasema jamani, mbinguni naenda tu. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni sawa unasema umeokoka, lakini dhambi imekukamata. Dhambi imekatalia hapo ndani. Sababu umewahi kujua ni kwa nini? Au kumpokea Yesu, ulipokea dini. Nasema ulipokea dini. Naona simba hii dini yangu ndio nitakufa nayo, hii dini hii iliachwa na Yesu, hii dini hii. Sikia, Yesu peke yake ndiye alisulubishwa msalabani. Ndiye kuna uwezo. Ukimgeukia anabadilisha kuanzia kule ndani lia. Nasema kule ndani Yesu anakubadilisha. Anakupa tumaini la uzima. Tumaini la uzima linapatikana kwake Yesu Kristo tena peke yake. Nasema jioni ya leo, ikimbie ghadhabu ya Mungu, ikimbie ghadhabu ya Mungu. Ninasema ikimbie ghadhabu ya Mungu. Ndio maana saa hii ungelikuwa kule Mlowo, ukinunua kumbikumbi, niliwahi kununua kumbikumbi Mlowo na ndizi, lakini Mungu amekuruhusu uwe katika huu mkutano, ukae hapo uliposikie neno hili, maana neno hili ndilo litakalokuhukumu. Ilituma mtu mrefu kutoka Mombasa, alihubiri injili ya kutisha, ulikata kauli ama kukata, nilishindwa. Haya, kule. Lakini kabla hii siku haijafika, ninasema kuna nafasi. Kuna nafasi yako mpendwa. Kuna nafasi yako mpendwa. Ghadhabu inakuja. Hata hii siku tarumbeta ikikawia, kuna kitu kinaitwa kifo kinakuja, na ukiondoka umeondoka. Nasema ukiondoka umeondoka. Lakini leo nafasi ipo na neema ipo, ili uandikishe jina lako kwenye kitabu cha uzima. Na nimemaliza. Usiondoke, simama, tutamatishe mkutano kwa neno la maombi. Ninasema usiondoke, usiondoke. Tusimame. Simama mahali ulipo. Hata wala Mungu kule mbali. Jamani, telemuka kwenye mtelemuko, songa tu. Mungu awabariki jamani, Mungu awabariki. Ninasema tutoke kwenye viti, tutoke kwenye viti, songa, songa, songa mbele ya viti. Hapo unaweza kasonga mbele kidogo, maana watu wanakuja. Songeni tu mbele kidogo. Bwana wabariki. Songa tu, songa tu mpendwa. Songa tu, tamatisha mkutano kwa neno la maombi pamoja katika jina la Yesu. Viti, tuvuke viti. Sio ni kama nakusumbua. Sikusumbui, songa tu. Mungu alitutolea njia zote kwa pamoja. Jamani, ili tuwe kwa pamoja, tutamatishe mkutano. Maana tunapotamatisha mkutano kwa maombi ya pamoja, hiyo ina umuhimu sana, hiyo ina baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Usiachwe peke yako jamani, usiachwe peke yako, songa. Hata kama uko kule mbali, unasikia sauti hii, umesikia ujumbe huu, songa tu, tutamatishe mkutano kwa maombi ya pamoja jioni hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Basi hebu nikuombe ufunge macho yako, inamisha kichwa chako mbele zake Bwana jioni hii ya leo. Funga macho kila mmoja, funga macho kila mmoja, Inamisha kichwa chako chini, na kabla niombe kama inamisha kichwa chini, hebu jiulize mpendwa, jioni hii ya leo tarumbeta likipigwa, ama tusikie umegongwa na gari, ama tusikie tu fulani tulikuwa naye kwenye mkutano na amekufa, laini yako ni gani? Oh, mpendwa, moyo wako umeuweka wapi? Hauwezi ukajidanganya, hauwezi ukamdanganya Mungu. Nakuomba, oh, Bwana Yesu, jioni ya leo nimeleta neno lako, nimeleta ujumbe uliotia ndani yangu. Ni wewe uliyemleta huyu mama, ni wewe uliyemleta huyu baba, ni wewe uliyemleta huyu kijana wa kike na wa kiume, hata na huyu mtoto, ili alipokee neno hili. Na Mungu wangu, neno lako limemulika moyo wa huyu mpendwa, naye akajua maisha yanayokaa. Yesu ambaye umejawa na rehema, Biblia inasema kwamba mapenzi yako si mmoja aingie jehanamu, bali mapenzi yako ni kila mmoja aifikie toba. Na Bwana Yesu, jioni ya leo, yule ambaye aenda kukata kauli, Yesu, najua ya kwamba hauna upendeleo, hauna upendeleo, hauna upendeleo. Yesu, fanya kazi yako. Roho Mtakatifu, fanya kazi yako katika jina la Yesu. Nafunga mapepo yanayoleta uoga katika jina la Yesu. Mapepo mnaoleta uoga wakamata na kuwafunga katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ya Mungu, fanya kazi, fanya kazi. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tukiwa tumefunga macho yetu, huko hapo mpendwa, na unasema, mtumishi wa Mungu, ningelipenda uniombee ili huyu Yesu aniokoe nipate tumaini la uzima. Huko hapo nasema kabisa, mtumishi wa Mungu niombee, huyu Yesu aninguse, aninguse tu, oh, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nami niko tayari nitakuombea. Inua mkono wako juu ukiwa hapo ulipo. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Inua mkono wako sawa sawa. Bwana akubariki. Naona hiyo mikono. Usiogope mpendwa, usiogope. Inua mkono wako juu. Hujui ni kwa nini, hujui ni kwa nini Mungu amekuruhusu kwenye mkutano huu. Inua mkono wako juu. Bwana akubariki. Naona hiyo mikono. Bwana akubariki mpendwa. Bwana akubariki. Usiachwe. Ninasema mpendwa, usiachwe. Inua mkono wako juu. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Hebu nikuombe tu, chukua hatua. Songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Usiogope. Ninasema usiogope. Songa tu hapa mbele ukiwa umeinua mkono. Songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Jamani, usiogope. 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 Ninakungojea, ninakungojea. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nimeona hiyo mikono jamani. Situwasaidie jamani. Songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Ujini kwa nini ujumbe umekuja na uzito kiasi hicho? Chukua hatua, songa hapa mbele katika jina la Yesu. Jamani, kanisa lina watenda kazi jamani. Sawa wapendwa, wasaidie, songa hapa nilipo katika jina la Yesu. Na nimeona mikono nyingi, nimeona mikono nyingi jamani. Hebu songa hapa mbele, tuwasaidie jamani, tuwasaidie, tuwasaidie, tuwasaidie mpendwa. Songa hapa mbele, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Angalia huko niliko, angalia huko mbele katika jina la Yesu. Mpendwa, ninakungojea wewe ambao umeinua mkono. Shetani anaweza kaweka uoga ndani yako, lakini nataka uelewe, hujui ni kwa nini, hujui ni kwa nini, na unaelewa maisha yako, laini yako unaielewa. Na hivi ninapozungumza, kuna mtu ambaye hata ndani yako unasikia kitu kisicho cha kawaida kinachoendelea ndani yako. Hicho nachosikia kitu kisicho cha kawaida ni leo Bwana nakwambia, kata kauli, chukua hatua, songa hapa mbele. Hata kama kuinua mkono, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Ndio maana sitaki nipunge hiyo nafasi ili nisije nikaulizwe damu yako. Songa hapa mbele, songa hapa mbele, nakungojea. Harakisha katika jina la Yesu. Nimeona mikono na naenda kufunga na kuita mara ya kwanza, songa hapa. Na mwingine ambao anasikia jambo si la kawaida, kata kauli, songa hapa mbele, jiunge na hawa.
Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nimekuita mara ya pili, songa hapa mbele, harakisha kwa jina la Yesu. Nimekuita mara ya tatu, hiyo chapter nimefunga. Wewe ambao umekuja hapa mbele, tulia, tulia nikuombee, tulia nikuombee katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jamani, nahisi nguvu za Mungu. Mama tulia, tulia katika jina la Yesu. Wewe ambao umekuja hapa mbele, nataka tukaombe ombi hili mbele zake Bwana jioni hii ya leo. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Kungekuwa na wengine nyuma ingekuwa muhimu. Jamani, moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia. Kuna mtu angelielewa na manjila, kuna mtu angelielewa na manjila ya kujiliwa, haujui, haujui, na moyo wangu unaumia. Kuna mtu ninapoongea anasikia jambo lisilo la kawaida. Jamani, chomoka mahali ulipo, jiunge na hawa. Oh, moyo wangu unaumia. Kuna mtu katikati yetu umeachwa pale. Ninapozungumza unasikia jambo linaendelea ndani yako lisilo la kawaida. Si kwa nini Roho Mungu ananisukuma hivyo? Hebu fanya haraka, songa, simama hapa. Bwana akubariki. Hebu omba haya maombi nyuma yangu, omba haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Wewe ambao umekuja hapa mbele, omba na kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako na neno lako likaingia ndani ya moyo wangu, nami nikatambua maisha ninayokaa ni maisha ya dhambi. Na jioni ya leo, Yesu mwana wa Mungu, nakufungulia moyo wangu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu. Ee Yesu, niokoe, nisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, na Yesu, nimekuja kwako ili uniokoe, nishike mkono, niongoze kutoka sasa na hata milele.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Na Yesu, nimekuja ili uniokoe. Nishike mkono, niongoze kutoka sasa.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Tulia hivyo nikuombee, tulia hivyo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako, kwa sababu he Bwana, wapendwa hawa ndio waliokuwa wamewakusudia, na ninajua hivi sasa mbingu imesimama, maana maandiko inasema mmoja akiamua kugeukia hewa Yesu, malaika wanasimamisha shughuli zote na kukuimbia nyimbo za sifa. Leo hii Mungu naunganika na malaika na wenzangu hapa tunaunganika na malaika kukusifu kwa ajili ya wapendwa hawa, maana wamekiri na vinywa vyao. Maandiko inasema ya kwamba mtu uamini kufikia haki na mtu ukiri na kinywa kufikia wokovu, na wapendwa hao wamekiri Yesu mwana wa Mungu, maana hauna upendeleo na unasema hakuna mmoja atakayekuja kwako na umtupe nje. Hawa wamekuja kwako, nami kama mtumishi wako ninawatangaza kila mmoja kuwa kiumbe kipya. Ninatangaza kila mmoja kuwa kiumbe kipya, na kwa mamlaka uliyonipatia leo hii kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, leo hii ninakataa kila aina ya maroho, kila aina ya mapepo mliokuwa mmepata nafasi katika maisha ya mpendwa huyo. Enyi mapepo na waamrisha toka katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu katika jina la Yesu. Hiyo pepo itoke, hiyo.